Michezo tupo na mbobezi Kabwe wa maswala mbalimbali ya kimichezo, na hapa tupo kwa ajili ya kujadili yale yaliyotokea kwenye dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans, dabi ambayo waligawana alama 1-1. Mchezo ulikuwa wa namna gani? Matukio tata yote, Kabwe yupo hapa kwa ajili ya kujadili hicho ambacho ulikiona wewe, lakini yeye anaingia ndani zaidi. Kabwe, uko vizuri?
Nipo vizuri kaka, mambo yaendaje?
Mambo yako vizuri kweli kweli.
Freshi?
Mimi niko poa.
Basi cool mwanangu, cool.
Hujakazia swaumu?
Hapana, mimi jana tu nilienjoy, unajua katika siku ambazo nilienjoy ni jana, unajua jana tumeona mechi ya kiushindani sana sana. Aina ya mechi ambayo tunahitaji ligi kuu Tanzania bara. Of course kuna moments ya kutupa jana Young Africans na Azam FC, lakini inabaki kuwa mechi ambayo ina ushindani, aina ya mechi ambazo nazihitaji wiki hadi wiki kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hata kama isipofikia ubora ule wa ubora wa Azam wala wa Young Africans, lakini kuwa kuna ushindani tofauti na mechi nyingi ambazo of course zimekuwa zinatabirika, yani kirahisi kabisa, watu wamekuwa wanaamini kabisa mtu fulani anaenda kushinda na kweli anashinda. Kwa full enjoyment, yani mimi na enjoy hapa, nina raha tu, sina shida yoyote kaka.
Kwa upande wako ni raha, lakini kwa Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti tukio mojawapo katika huo mchezo, na kwao wanaonyesha kama lile tukio ilikuwa ni penalty. Kwa upande wao wanaona kama mwamuzi hakufanya maamuzi sahihi, hasa kwenye hilo eneo ambalo lingeipa faida Young Africans. Kabwe ameona nini?
Wana haki. Young Africans wana haki ya kulalamika kwa sababu ni tukio ambalo walidhulumiwa, huo ndio ukweli. Ilikuwa ni penalty halali kabisa, penalty halali kabisa kwa upande wangu mimi, kwa sababu nilipata faida ya kuangalia marejeo ya video na Fuentes Mendoza alimchezea faulo Prince Dube. Unajua Prince Dube alikuwa anaumiliki mpira akataka kumtambuka, si mla vizuri eh?
Ndio.
Sasa ni either ucheze mpira ama ucheze mwili. Ukicheza mpira faida itakuwa kwako wewe beki. Ukicheza mwili kwenye penalty box, of course sio, nimeshawahi kuzungumza huko mwanzo kwamba sio kila mguso kwenye box ni penalty, lakini kuna reckless na excessive force. Sio vizuri eh? Mimi ukiniuliza ile ilikuwa ni reckless, nitakwambia no, haikuwa reckless. Ilikuwa ni excessive force, nitakwambia yes, ilikuwa ni excessive force kwa sababu Fuentes Mendoza wakati anaenda kucheza ule mpira alikuwa amekunja mguu. Wakati Prince Dube anataka kumtambuka ule mguu
Aliutanua.
aliusogeza, sibula vile aliutanua. Kwa maana kwamba alikuwa anamzuia. Sibula vizuri. Watu wanasema oh, Dube alijilegeza. Of course, kwa sababu kama unaona unaweza ukapata advantage na yule mtu akakugusa, una nafasi hiyo, kwa sababu uweze eti kuna ndi kuguswa kwenye penalty box afu ukakaza ukasema sasa hiyo penalty utapata vipi? Sio vizuri. Watu wote ambao wanapata penalty box, wanapata penalty kwenye penalty box, ni lazima waliguswa wakafanya nini? Wakadondoka. Sio vizuri. Kwa hiyo ilikuwa obvious ni penalty, lakini mazingira sasa ambayo yalipaswa kutokea kwa ile penalty nafikiri yalikuwa magumu kwa mwamuzi kwa sababu ya pressure ambayo inaendelea kutolewa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwa wachambuzi, iwe kwa sisi wabukuzi, iwe kwa waandishi wa habari, iwe kwa viongozi mbalimbali wa hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Ukimwangalia mwamuzi Ali Mnyupe alikuwa anachezesha ile mechi kwa pressure kubwa sana kama watu walimwangalia, na alisaidiwa sana na mwamuzi Ramadhani Kayoko. Kwa upande wangu mimi, maamuzi mengi sana kama ulikuwa unaangalia ule mchezo, fourth official ambaye alikuwa ni Ramadhani Kayoko ndo alimsaidia. Na hata ukiangalia mazingira ya kuongezwa dakika kwenye ule mchezo, kweli ule mchezo ulikuwa ni wa kuongezwa dakika 2 kweli, serious. Yani ilikuwa yani ziliongezwa zile dakika 2 ya kwamba tumalize huu mchezo, bora liishe tu ili. Yani ndio ulivyokuwa, yani kwamba
Watu wanakimbia lawama.
watu wanakimbia, bora tumalize tu ili mchezo lenyewe tulimalize tu, sio vizuri. Hiyo imekuwa ikitokea sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Zikiongezwa ni dakika, angalia big match, zikiongezwa ni dakika 3, dakika 2. Kwa nini?
Kwa nini wanachezesha kwa pressure? Si vizuri? Kwa nini waamuzi? Kwa nini wasijiachie? Yaani wewe muamuzi pale ndio bosi. Sasa kwenye issue ya kuhukumu, kama bodi ya ligi ama kamati ile ya uendeshaji wa ligi ikikuhukumu kimakosa, sisi tupo tutasema. Tutasema akikuhukumu kimakosa tutasema, na kama ni sahihi kabisa tutasema ni sahihi. Si vizuri? Kwa hiyo ukiangalia ule mchezo, muamuzi alishindwa kutoa ile penati kwa sababu ya pressure ambayo inatoka nje. Anahofia kwamba nikitoa hii penati mjadala utakuwa mkubwa, lakini hata usipotoa penati kama hivi bado mjadala umekuwa nini? Mkubwa. Si vizuri? Kwa hiyo kama wewe refa unajiamini kwamba hii ni faulo, weka pale, funika, kwa sababu lazima kuna muda tuwape benefit of doubt hawa waamuzi. Hakuna VAR kaka. Sisi tunapata nafasi ya kuangalia marejeo ya picha. Na kingine, bodi ya ligi, kamati ya uendeshaji ya ligi hawapaswi kuwasikiliza mashabiki, wachambuzi, sijui wanazungumza nini, hasa kwenye vitu negative zaidi. Kuna muda wanahitaji kweli kusikia ushauri, lakini usipende kusikiza ushauri sana. Sometimes ushauri ukizidi, kuna muda unaweza ukakupoteza. Si vizuri eh?
Ndio.
Hata hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi wanalalamikia nafsi zao, hisia zao. Kwa sababu kiongozi gani ambaye anafurahi yeye klabu yake kupoteza? Kiongozi gani?
Hayupo.
Ulimsikia Alex Ngai comments zake baada ya mechi?
Kabisa.
Si ulisikia vizuri? Umesikia kile alichokizungumza? Zile kauli anazungumza kiongozi, alafu anazungumza kwa lugha kama ile, fikiria kwa panic kama ile. Can you imagine huyu mtu akiambiwa atoe maoni kuhusiana na muamuzi, unafikiri atatoa maoni sahihi?
Haiwezekani.
Kwa sababu ametawaliwa na hasira, hisia zimemjaa. Sio vizuri? Lakini kuna eneo yeye kama binadamu akikaa akianza kutoa comments baadaye, sasa akishatulia ndo anaweza akatoa comments sahihi. Akitoa sasa hayo mapenzi. Kwa kuna muda hizi kamati za uendeshaji na za uendeshaji wa ligi zinapaswa kuangalia. Of course kwangu mimi ile ilikuwa ni penalty halali kabisa, Young Africans walistahili kabisa. Lakini kuna wengine pia ukiwasikiliza wanasema haikuwa penalty. Umeona inavyotugawa eh? Inawezekana kwa sababu za msingi na sababu zisizokuwa za msingi. Mimi nasema penalty na kuna mwingine anasema sio penalty. Inawezekana yule akawa yuko sahihi, lakini pia mimi inawezekana yuko sahihi. Vipi kuhusiana na mwamuzi aliyosimama katikati? Kwa kuna muda hupaswi kumhukumu mwamuzi, kumfungia kwa sababu tu ya comments za watu. Unaangalia hii ilikuwa ni obvious, yani ilikuwa ni wazi kabisa kweli. Vipi kuhusiana na mazingira? Mtathmini kiutaalamu, kiufundi. Kweli kwenye haya mazingira ningekuwa hata mimi ningetoa penalty. Jaribu kumtengenezea mazingira ya kunandia kumdoubt kiufundi. Mazingira kama haya kweli. Hebu niangalie video. Ukimwangalia kama Dube ali take advantage ya kujirusha. Umeelewa vizuri? Inawezekana labda mwamuzi alifikiria hivi. Jaribu kuvaa viatu vya mwamuzi. Nafikiri wenzetu huwa wanakaa kwa utaalamu, wanawahukumu waamuzi kitaalamu sana, na ndio maana huwa hawapeleki na hisia. Ila ukipelekwa kwa hisia za kishabiki zile, mimi Yanga sana, mimi Simba sana, ndio matokeo yake unaenda unawafungia waamuzi miezi 6, unawafungia waamuzi miezi 3, hata kwa makosa ambayo ni technical, ambayo ni makosa ambayo hupaswi kusikiliza huku nje wanazungumza nini. Nitakupa mfano tena tukio lingine. Tukio la offside. Kuna tukio la offside mimi nimeliposti kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Limewachanganya watu wengi. Nimepost watu wanasema eti huo mstari umekaa. Mimi nikamwambia mimi sijapiga hapo, sijasema masuala ya mstari. Uwanja wenyewe tu huo. Nikawa nawaelezea watu kitaalamu, nikasemaje? Kuna baadhi ya wachambuzi wamesema Max Nzengeli ile offside yake haikupaswa kusimama kama offside. Ilipaswa kusimama kama onside. Inawezekana wapo sahihi. Sio vizuri, inawezekana wapo sahihi. Mimi nikiangalia ile picha ya Max Nzengeli, Max Nzengeli ukiangalia anaonekana kazidi. Alafu ukiangalia ile picha mpira ulikuwa bado haujatoka kwa Mudathir Yahya. Sio vizuri? Moja kwa moja ukiangalia ile picha unaona hii mbona kama alikuwa anaenda kuotea. Ukiangalia picha, ukiangalia video za marejeo Video za marejeo za mtu mwenye haki za matangazo ya television hakupi engo ambayo unaweza ukachora mstari ukasema kwamba huyu mtu hapa kazidi labda kiwiko, kazidi labda nandi nini, kazidi labda bega, kazidi labda kisigino. Haikupi hiyo room video ya mtu mwenye haki za matangazo ya television. Kwa nini namzungumzia mtu wa matangazo ya television? Kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tunaona kwenye mechi kubwa zile za Ulaya, mechi nyingi za Ulaya. Kaka, kuna muda unaona kabisa hii sio offside, mpaka tunakaa tunabishana kwenye vibanda umiza. Hakuna, hii sio offside. Semi automatic VAR. Semi automatic VAR ambayo hivi sasa ndio inatumika kuanzia kwenye mashindano ya Ulaya mpaka kwenye mashindano mbalimbali. England waliikataa mara ya kwanza, lakini mwaka huu wakasema turudishe, kwa sababu walikuwa wanachora chora vile vimistari mistari vyao vile vikawa vinawachanganya. Sio vizuri. Ikabidi na wenyewe wa apply semi automatic VAR ambao sasa ukizidi hata bega, ukizidi hata hichi ile inakugeuza inakuonyesha, inakata hapo umezidi bega. Si unaifahamu ile semi automatic VAR?
Ndio.
Yaani inakuletea kivuli kile. Inaweka kivuli kile afu inakuonyesha kama umezidi kibega, inakuonyesha umezidi bega.
Bega.
Kama umezidi kisigino, inakuonyesha umezidi kisigino.
Kisigino.
Hasa fikiria kwa macho ya kibinadamu, kwa hali ya ubinadamu, wewe ndio mwamuzi unawekwa pale, wewe ndio line 1 au line 2 unawekwa pale. Unaweza ukangamua hiyo ni offside ama sio offside.
Very tight.
Alafu wewe unakaa kwenye media unamlaumu mwamuzi. Wewe shabiki unakaa huko unamlaumu mwamuzi afungiwe afanye kwa sababu ya hisia tu na kadhalika. Hapana, mimi kiukweli kwenye hili nipo radhi kuwatetea waamuzi. Yes, kuna waamuzi wanafanya makosa obvious. Watu wengi wameangalia mechi ya Yanga na Azam. Kuna mechi ya Mbeya City na Singida Black Stars, kuna penati ilitolewa. Sio vizuri. Jana hiyo hiyo kuna penati ilitolewa mechi ya Mbeya City na Singida Black Stars, Singida walipewa penati. Kaka, ukienda kukiangalia ile penati ile, unasema mbona penati ya kawaida sana? Lakini haikupigiwa kelele kwa sababu watu walikuwa hawaangalii ile mechi kwa ukubwa. Mimi ndo nakwambia kwa sababu niliangalia ile mechi. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yako wazi ambayo mwamuzi akifanya kosa unasema ili anatakiwa kuadhibiwa na afungiwe. Kwa nini anafanya kosa la kizembe kama hili? Ila kuna makosa mengine yako tight mno ambayo sasa bodi ya ligi, ile kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi haipaswi kuwasikiliza viongozi au kuwabeba hawa wakubwa kwenye matukio yao, sijui Yanga sijui Simba, au kuwasikiliza hao viongozi ambao wana mihemko, ili mradi tu kwa sababu anataka timu yake ishinde, anataka kurudi madarakani, agombee tena, awadae mashabiki, wanachama wa klabu yake, kuwadanganya, kwa sababu kuna propaganda nyingi za kuwadanganya hao mashabiki. Mwisho wa siku wamekuwa wakiwatukana wachambuzi, ukizungumza ukweli hawapendi kwa sababu ya propaganda nyingi. Sio vizuri. Wakifanya hayo maamuzi kwa sababu ya kuwaridhisha hawa na ndio viongozi na hawa mashabiki, wanawakosea sana waamuzi. Sio vizuri. Kuna eneo kweli waamuzi wanafanya makosa na wanastahili kufungiwa, lakini kuna maeneo kibinadamu wanafanya makosa ya kibinadamu. Hata hiyo ni penati na umesababisha timu imekosa ushindi, hata iwe ni offside. Kuna baadhi ya maamuzi kabisa unasema hii ni tight, very tight, na anapaswa kusamehewa na maisha mengine yaendelee.
Kabwe, tumeshuhudia mchezo huo Young Africans akipata on target moja, lakini ni mchezo ambao ulikuwa hauna nafasi nyingi. Ulikuwa una tafsiri gani?
Ni wazi Young Africans standards zimeshuka. Mara ya mwisho tumefanya interview na wewe pale pale, interview ambayo tumefanya na wewe nikakwambia mimi nikaa najaribu kutengeneza tu imagination kwenye akili yangu, hivi ni Young Africans imeshusha standards zake, kwa sababu Young Africans ndio klabu bora hivi sasa Tanzania.
Ndio.
Yani when it come, ukizungumzia klabu bora Tanzania ni Young Africans. Yani kwa misimu yote hivi Young Africans ndio wametawala hili soka la Tanzania, Yanga. Si bila vizuri. Kwa hiyo Yanga wanashindana na kiwango chao wenyewe. Yanga wanashindana na kiwango cha, ndio hicho ambacho watu wanashindwa kukielewa. Si bila vizuri. Yaani watu wakisema Young Africans labda imeshuka, watu hawailinganishi na Simba, hawailinganishi na Azam. Wanailinganisha na Yanga yenyewe. Si vizuri? Yaani unaanza kuipima sasa Young Africans misimu minne iliyopita na Young Africans ya msimu huu unaionaje? Mimi tumekaa nawe pale nikamwambia Young Africans mimi nikiangalia in terms of quality ya mchezaji mmoja mmoja, Young Africans imeshuka. Si mna vizuri? As a team Young Africans unaiona imefanya nini? Imeshuka kwa daraja lao. Na ndio maana nikatoa tena doubt. Kama Yanga imeshuka hapa ilipo, Simba na Azam, tena Azam nikirudia Azam wamekaa na wachezaji wao wengi kwa muda mrefu. Wakina Fuentes Mendoza, wakina Yoro Diaby wale wakina unaona ile safu ya ulinzi yote ya Azam ile. Sijui Lusajo, Pascal, ukija Faisal Salum, Himid Mao hata kama aliondoka karudi lakini bado ni mwenyeji. Sijui Dinado, wale wote ni wachezaji ambao wamekaa nao kwa muda mrefu. Kwa project waliokuwa nayo Azam, wakati Yanga wanashuka, wao Azam FC walipaswa ku rise, kupanda.
Kupanda.
Sio vizuri? Yaani kitendo cha Azam FC jana kupata sare mbele ya Young Africans, kwangu mimi na kitem kwamba wamefeli. Walipaswa kuwafunga Yanga. Kwa sababu Azam wamefeli jana kwa nani kupata sare mbele ya Young Africans.
Azam wamefeli.
Kwa sababu Yanga wakati wanashuka, Azam kwa wachezaji waliokuwa nao ambao wamekaa nao kwa muda mrefu, hivi sasa ndio mradi wao ulipaswa kukomaa na kushindana. Tena wana kocha mkubwa kama Florent Ibenge, walipaswa kuwafunga Yanga. Walikuwa na sababu zote za kuwafunga Young Africans. Kwa sababu tukio kweli Young Africans hivi sasa asipoperform Pacome Zouzoua, ile individual brilliance yake isipowezesha wao kufanya vizuri, asipoperform Maxi Mpia Nzengeli katika kiwango bora, tuseme Young Africans wakimkosa labda Duke Abuya, umeona wachezaji na kutajia katikati mwa uwanja pamekufa. Pamekufa. Jana nikawa naangalia sabu nje, yupo Mohamed Damaro Kamara, yuko Buba Jammeh, yuko bwana mdogo Abdul Nasir, yupo Emmanuel Mwanengo, Pacome Zouzoua, sio vizuri, ndo alikuwa benchi. Nikawa nafikiria mechi sasa ndo imefika kwenye mfupa. Yaani kisu kimefika kwenye mfupa, mechi ndo imegota. Nani anakuja kubadilisha matokeo? Mwalimu akaenda akanijibu, akaweka sabu ya Pacome. Pacome katoka kwenye majeraha. Hawezi kuperform katika kiwango kile kwa sababu katoka kwenye nini? Kwenye majeraha. Na sote tuliona aliingia akaonyesha onyesha machachari, lakini bado ikawa ngumu. Mwalimu akiangalia kwenye benchi anamuona Buba Jammeh. Akiangalia kwenye benchi anamuona Abdul Nasir. Akiangalia kwenye benchi anamuona Emmanuel Mwanengo. Akamuinua Emmanuel Mwanengo akamuita Allan Okello. Can you imagine quality ya Young Africans ilipofika, eh? Wakati Young Africans ulikuwa ukikaa, substitution ya Aziz Ki alikuwa ni Feisal Salum Feitoto Abdallah. Brother, unanielewa?
Quality.
Young Africans misimu minne nyuma ilikuwa inamiliki mshambuliaji aina ya Fiston Kalala Mayele. Young Africans misimu hii minne ya mafanikio yao kuna mtu alikuwa anaitwa Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo. Hawa wote replacement zao, hawa wote nilokutajia kwanza hao wameshindwa kupatikana. Ukiacha replacement zao, backup zao za hao ambao wamekuja hivi sasa zimeshindwa pia kufanya nini? Kupatikana. Leo hii anaumia Max Nzengeli. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu amsaidie asiumie. Leo hii anaumia. Sio vizuri, eh? Replacement sahihi ya Max Nzengeli nikikuuliza wewe unaweza ukanitajia? Yaani anatoka Max Nzengeli, nitajie mtu ambaye anaweza akaenda akavaa viatu vyake
Kwa quality ya Max Nzengeli.
kwa quality ya Max Nzengeli.
Mtihani sana.
Katoka Dickson Job kwenye eneo la backline. Jana tulikuwa tunaona Young Africans walivyokuwa na struggle kufanya build up kuanzia nyuma. Yule mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupiga pasi zile through balls zinavunja mistari ya timu pinzani, jana walikuwa wanamkosa kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto ni mzuri kwenye aerial balls, sio mzuri kwenye kupiga pasi. Sio vizuri. Kuna muda alikuwa anapiga pasi nyingi mkaa jana, kama Azam angekuwa makini jana kwenye turnovers nafikiri wangepata goli. Uongo kweli?
Kabisa kabisa.
Sio mara vizuri. Ibrahim Bacca pia naye sio mzuri kwenye build up kupiga hizo pasi. Kwa hiyo walikuwa wanamkosa Dickson Job ambaye ni mzuri kwenye kupiga hizo through balls. Tayari kuna pengo, hakuna pengo. Niambie sasa nani wa kumreplace sasa Dickson Job? Unakuja kugundua ni nani? Nani Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye ukiangalia profile ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job haifanani.
Ndio.
Sio vizuri?
Kuna muda inabidi Young Africans iwe mikononi mwa Djigui Diarra. Lakini kuna siku watu watawapatia, watakuwa wanamtungua tu Djigui Diarra. Chuma, chuma. Inakuweje? Sasa mimi siangalii Young Africans kwenye ligi ya Tanzania. Kwenye ligi ya Tanzania Young Africans kwa sababu wanashinda, hata ukiwaambia watu standards zimeshuka, watakwambia wewe muongo, hutupendi. Angalia huyu kolo huyu. Hatupendi huyu kolo mkubwa. Si umeona vizuri eh? Ndio zao hivyo. Kwa sababu ligi yetu tunaifahamu mazingira yake, kuna ushindi wa nje ya uwanja. Si umeona vizuri? Timu zetu quality zao za kawaida. Lakini Young Africans mimi naiangalia kwa picha kubwa. Naiangalia Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa. Katika kiwango bora kabisa Young Africans wakiwa na timu bora Young Africans waliishia hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Katika kiwango bora kabisa Young Africans walifika kwenye hatua ya finali ya mashindano ya CAF Confederation Cup. Vipi Young Africans ambayo imeshuka standards? Misimu miwili mfululizo wanaishia kwenye hatua ya makundi. It means ni alert mbaya. Kwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda, wakiendelea kuwa jeuri, wakiendelea kuwasikiliza wale wachambuzi, sijui ni wachambuzi, wale sio wachambuzi, hawana sifa ya uchambuzi, hawana sifa ya ubukuzi, wale ambao akija tu mchezaji Buba Jammeh ni nandini ni mpanzu mia. Kuna hao watu wa namna hiyo. Wakiendelea kuwasikiliza hao machao bila kusikiliza Young Africans inavyochambuliwa kiufundi na wapi ambapo iliposhuka, wakiamini sisi ambao tunawachambua Young Africans kiufundi tunaichukia, I say huko mbeleni ndo watakuja kulia zaidi. Si mna vizuri? Kwa sababu sisi ambao tunaichambua na kuelezea mapungufu ya Young Africans ndio tunaitakia kheri timu yao, kwa sababu viongozi watakaa chini kweli na kwa okay, kumbe kuna haya mapungufu tunayapitia, ngoja tuende sokoni tuende tukanunua wachezaji wazuri wenye quality kwa ajili ya kuirudisha Yanga pale ambapo inapotakiwa. Matokeo yake wakituchukia sisi, tukishindwa sisi kuongea, ina maana viongozi wao wataendelea kuchukua haya magarasa, wataleta na wataendelea kufanya nini? Kushuka. Hichi ndicho ambacho kilichotokea Simba Sports Club kwenye miaka minne ya nini? Ya mafanikio. Kila siku nalikumbusha hili swala. Simba walienda jeuri, kiburi, wakawa wanachukua wachezaji ambao wamepoteza kabisa fomu, wachezaji wa kawaida, mwisho wa siku wakaenda kwenye downfall kubwa sana. Young Africans ndio wakarise. Na ndio maana nalaumu sana Azam. Wakati Young Africans downfall yao unaona kabisa wanaelekea chini. Wao Azam FC ndio walipaswa ku take over. Ndio maana nashangaa Azam FC wako wapi? Wana matatizo gani?
Sio Simba, ni Azam.
Kwa sababu Simba na wenyewe ndio walikuwa wanajitafuta. Na ndio maana Young Africans tunawapima kwenye ubora wao. Simba si ndio walikuwa wanajitafuta? Hata Simba wenyewe msimu uliopita, msimu huu unaona wameingiza tena wachezaji wengine wapya. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hata wao kutokana na usajili bora ambao waliofanya kwenye dirisha dogo la ile la usajili, inabidi wa compete kwenye level kubwa kwa ajili ya kushindana na Yanga, kwa sababu Young Africans inaonekana wanafanya nini? Wameshuka. Sio vizuri? Lakini kwa jinsi ambavyo inavyoonekana kuna ujanja ujanja mwingi ambao Young Africans wamewashinda Simba na Azam. Ndio maana leo hii tunaona Young Africans wanazidi kuwapiga bao. Lakini in terms of quality uwanjani, mimi nikiangalia Young Africans kiufundi, mchezaji mmoja mmoja, nikiwaangalia Azam, nikiwaangalia Simba, huoni kama kuna huo tofauti wa kusema Young Africans amewazidi Simba Sports Club, amewazidi Azam FC. Ila kwa sababu wanaongoza ligi, hata ukiwaambia, kwa sababu wanajua namna gani ambavyo wanaweza kupata ushindi, hata ukisema hawawezi kuelewa. Ila nakuhakikishia kaka, ipo siku na saa haya tunayoongea, kama hawatakuja kugutuka Young Africans viongozi wao na kusajili wachezaji ambao wenye quality tena ili kuirudisha Young Africans bora zaidi, kaka, ipo siku tupo hapa, mimi nakuhakikishia hii clip itunze, ipo siku hawa mashabiki watakuja kuwageuka tena viongozi wao. Ipo siku, kama sio leo, kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Hawa mashabiki ambao leo hii wanaona kama sisi tunawachawia kusema ukweli, ipo siku watawageuka tena viongozi wao, watakuja kupambana nao. Tupo hapa.
Shukrani sana Kabwe.
Asante sana.